Na wingi wa ufunuo nikapewa mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine utapewa mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ni mwiba. Unajua kuna watumishi wa Mungu ambao wana nguvu nyingi sana, lakini wakati unaona una udhaifu fulani, ama wakati mwingine unasikia kwa mfano kuna kahasira hasira, wakati mwingine unajua kwamba si kwa nguvu zangu, kwa sababu ninawezaje kusimama mbele za Bwana hapa na alafu jioni napatana na mtu ananiambia kikitu na naweza kushinda? Sio kwa nguvu zetu na sio kwa uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Pauli akasema nikapewa mwiba, na alijaribu kuomba kwa ajili ya huo mwiba. Biblia inasema aliomba kwa sababu aondolewe ule mwiba, lakini haukuondoka, ulichukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ule mwiba uliondoka? Ili asijione kwamba ako na wingi wa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi sana ambayo huwa sisi kuna watu nimeona hapa wanaimba vizuri sana. Bwana asifiwe. Huyo dada Pendo nimemwona anaimba vizuri sana, anaenda na key vizuri. Amen. Na kuna watoto umeona wanacheza vizuri. Bwana asifiwe. Sasa unaweza kuwa kila mtu anakuja hapa na kusifu. Amen. Anayekuja ni mgeni, ni wa hapa, anasema ai, dada fulani ama mtu fulani. Bwana asifiwe. Ukasikia nini? Kujiinua ama kiburi. Lakini Paulo anasema nikapewa mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Ili kila wakati akidungwa anakumbuka, we, si kwa nguvu zangu. Bwana asifiwe. Anapotembea hivi anadungwa, unakanyanga, sijui ushawahi kuvaa kiatu ikiwa imedungwa na mwiba huku chini. Unatembea unasikia kuna kitu inakudunga. Bwana asifiwe. Wakati mwingine katika huduma kuna udhaifu mwingine utakuwa nasi ili tupewe, ili ukuwe ni wa kutufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna udhaifu mwingine ni lazima tushughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo nataka sana tuangalie sana. Bwana asifiwe. Kuna mambo ni lazima tuyashughulikie, ndugu zangu, dada zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari ya mbinguni ni rahisi na pia ni ngumu. Bwana asifiwe. Itategemea vile wewe mwenyewe utakavyoichukulia wewe mwenyewe. Kuna mambo ni lazima utayashughulikia. Lazima wadada, Bwana asifiwe. Wadada, Bwana Yesu asifiwe. Kina mama, Bwana asifiwe. Lazima tushughulikie ulimi, sema amen. Lazima tushughulikie nini? Tushughulikie nini? Ulimi. Bwana asifiwe. Maana tumenemewa, tumepewa neema ya ulimi. Neema imeshuka kweli kweli. Bwana asifiwe. Tumetoka hapa na Pastor Caro. Pastor. Bwana asifiwe. Na ni watu tumetoka wapi? Kwa madhabahu. Niambie, hilo ni jambo gani? Tutaenda hivyo mbinguni? Bwana asifiwe. Lazima tujishughulikie. Sema leo lazima nijishughulikie. Yes, ni lazima tujishughulikie kinywa chetu. Katika kitabu cha Isaia, Isaya chapter 6. Biblia inasema kwamba wakati Isaia Mungu alikuwa tayari ama karibu kumuita Isaia, alikuwa anatumika. Lakini kabla atumike wa kutumwa katika mataifa, kuna wakati alikaa akaoneshwa maono. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa akaona maono na akawa anaona mbingu. Na naomba Joyce unifungulie Isaia chapter 6. Unaweza soma from verse 1 to around verse 6 or 7. Bwana asifiwe. Isaiah chapter 6. Bwana asifiwe. Tuone vile Isaia Mungu aliweza kumshughulikia. Tusione tu ni sisi wenyewe, kuna watu walishughulikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umepata? Chapter 6 from verse 1.
Isaya 6:1. Katika mwaka ule alikufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana. Kwa mafunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. 3. Wakaitana kila mmoja na mwenzake, takatifu ni Bwana wa majeshi.
Hapo tu, hapo tosha. Bwana asifiwe. Tunaona maono aliyoonyeshwa Isaia. Bwana Yesu asifiwe. Ile maono anaona sasa amepelekwa mbinguni. Anaona Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi. Anaona vile mbinguni kuko, anaona maserafi, anaona makerubi, anaona vile wanainama mbele za Bwana wakisujudu, mpaka mbingu ama vizingiti za ile nyumba vinatingisika. Bwana Yesu asifiwe. Anaona ule utukufu wa Mungu unashuka, akasema ole wangu mimi nilio na mdomo michafu, ambaye ninakaa kati ya watu walio na midomo michafu. Bwana Yesu asifiwe. Amejiangalia akaona mimi hata sifai kuinama mbele za Bwana nikisema holy holy holy, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu mwenye mdomo mchafu. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu amejigundua. Sijui kama wewe unajigundua vile ulivyo. Sijui kama umejigundua udhaifu wako. Sijui umegundua vile ulivyo, jinsi unavyoishi na watu. Sijui kama wewe ni yule unapatanga rafiki kesho huna, ukajua aidha ni wewe, shida ni wewe. Kwa sababu mtu akiwa na kila wakati hakuna mtu anataka kukaa karibu na wewe. Jichunguze, shida ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akajua kwamba mimi ni mtu wa midomo michafu, na watu ninaokaa karibu na wao ni watu wenye midomo michafu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipojitambua akajigundua vile alivyo, akagundua yeye ni mtu aina gani. Hapo ndipo maserafi alienda katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. The altar of God, mahali palikuwa na utukufu. Akachukua kaa la moto, akaja akamwekelea kwenye ulimi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima, alikuwa lazima atakaswe. Bwana asifiwe. Wewe ili utumike na Bwana lazima utakasike. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uruhusu Mungu akutengeneze. Ni lazima uruhusu Mungu akuunde. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kukaa watu wa kimwili na wakati na bado tuko katika kiroho. Hatuwezi kaa pande zote. Lazima tuchague tuko upande gani. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa ati tuko huku na tuko huku. Chagua kuwa mahali pamoja. Kama wewe unachagua kukaa kwa Mungu, amua kukaa kwa Mungu, amua kwamba Mungu lazima atanitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. You must allow Jesus to make you. Bwana asifiwe. You must allow Jesus to mold you for you to be used effectively. Ni lazima ukubali kubadilika. Na kuna watu wamekataa kabisa kubadilika. Wameitwa na watumishi wakakalishwa na bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kuna roho ingine hapa inakuwa na shida sana ya kutosameheana. Bwana asifiwe. Hiyo roho imemaliza kanisa sana. Imefukuza watu. Bwana asifiwe. Kwa sababu nilikosewa na so and so. Kwa sababu huyu sasa kila wakati unamuona unaona kama amekuwa mwiba. Bwana asifiwe. Usiruhusu watu wawe miba kwa maisha yako. Jua na uelewe kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kina mama huwa tuko na shida sana ya kutoachilia. Na ninaomba neema ishuke leo ya kusamehe. Bwana asifiwe. Kwa sababu nakuambia kwa kweli, hauwezi ingia mbinguni kama umebeba mwenzako. And for your own good, you must let go. Amen. Kwa sababu usipoachilia, wacha nikwambie, mwenzako haumii, anayeumia ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Unasema kwa mfano ulimkopesha. Maana kuna kuanga ile ya kukopeshana sana sana ndio huwa inatoa watu. Bwana asifiwe. Fulani ana deni yangu na amekataa kunilipa. Unajuaje kama anayo? Ama ni vile jana alienda akanunua kuku na unamdai 1000. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Umeshindwa kuachilia. Wakati mwingine 200 ama 50 ulinunulia mtoto wake viazi. Bwana asifiwe. Imagine hiyo kitu inakutoa kwa uwepo. Watu wengine wanahama kanisa mpaka wana backslide kabisa kwa sababu ya 200. Amen. Jamani, si tuambie Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuambie atupatie roho ya kusamehea, roho ya kuachilia. Kwani nikuulize, ukimsamehe, ukimwachilia, kuna siku atakuja akipiga magoti. Wacha nikwambie hakuna vita nzuri kama ya Mungu. Amen. Lakini watu wengi tunaona Mungu anachelewa, ni heri nijishughulikie. Lakini ukijishughulikia Mungu anaondoka, anakuachia. Haya, Endelea. Bwana asifiwe. So lazima tushughulikie kutosameheana. Bwana asifiwe. Na ni lazima pia tushughulikie wivu. Amen. Wivu. Nimeambiwa fulani anaimba vizuri na mimi sijaisifiwa. Unamchukia mwenzako. Wivu. Bwana asifiwe. Wivu. Unaonea mwenzako wivu. Mama Joy jana amenunua gari mpya na mimi sina. Sasa ninamchukia. Wivu. Bwana asifiwe. Na hizo ndizo vitu zinatoa watu kanisani. Bwana Yesu.